Hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyeiongoza serikali ya awamu ya tano, ambapo alielekeza mambo haya ya kuelekea huku akiwa Chato tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alisema Wizara ya Afya isiwe inakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Hiki ndio alichokisema. Wametokea sasa wataalamu wa kuhariri hii hotuba na kujikita kwenye hicho kivuli na kupotosha. Alafu wametokea wasikilizaji wanaosikiliza hicho kitu kikishapelekwa wanaenda nacho kuwapotosha wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, hili jambo sio zuri. Ndugu zangu wanahabari, hili jambo sio zuri. Hotuba za viongozi ni za kuziheshimu, ni za kuzichukua kama zilivyo ziende, wananchi waamue wenyewe. Kwa hiyo leo napenda kukemea upotoshaji huu unaofanywa na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimama bila kutetereka, bila kukatishwa tamaa, kuiendeleza kazi hii na kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuanza uongozi wa serikali ya awamu ya sita na kuiendeleza kazi hii, umeiendeleza kazi hii ya kupambana na Uviko 19 kama nilivyosema, ukijielekeza kwenye kujiridhisha juu ya silaha ya kisasa kabisa ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Na kwa kufanya hivyo uliunda kamati teule ya wataalamu wazawa, wataalamu wazalendo wa hapa Tanzania, watoto wetu, maprofesa wetu na madaktari bingwa wetu wenye fani mbalimbali katika maeneo ya sekta ya afya. Baada ya wataalamu hawa kukamilisha kazi na kupitiwa na vyombo vyote vya serikali, ofisi zote, chini ya ofisi ya waziri mkuu, chini ya makatibu wakuu, chini ya baraza la mawaziri, kazi hii ilikamilika na kuridhiwa kwamba ni kazi halali yenye manufaa kwa Tanzania yetu, na Tanzania ilifikia uamuzi wa kujiunga na mpango wa chanjo kupitia COVAX Facility tarehe 15 Juni 2021, na hatimaye tukapokea awamu ya kwanza ya chanjo za Johnson Johnson dozi 1,058,400 tarehe 24 mwezi wa 7 2021, na huu ni uongozi uliousimamia wewe. Mheshimiwa Rais, baada ya mapokezi ya chanjo hujarudi nyuma kwenye kuongoza vita hii dhidi ya Uviko 19, bali umesonga mbele kishujaa na kuhakikisha leo hii asubuhi hii njema unatangulia mbele kuwaongoza Watanzania kwa mfano wa kuchanja mwenyewe kama ishara ya uzinduzi wa utekelezaji wa afua hii muhimu nchini. Niseme kidogo, hivi ni nani ambaye angepewa urais aone kile kitu ni kibaya autangulize mwili wake kwenda kupokea kitu kisicho sahihi? Hayupo. Hii inaonyesha kwamba chanjo hizi ni bora na salama na zimehakikiwa na vyombo vyote, kama ambavyo tumekuwa tukihakiki chanjo hizi, tumekuwa tukihakiki dawa zote ambazo zina